Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakaye kuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomera, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomera, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Mimi naitwa Michael Salingwa.
Lakini nachowaombeni na kuwahamasisha, ugonjwa upo, tuendelee kuchukua tahadhari.
Kwanza mimi mwenyewe niliwahi kufanyiwa utelekezaji wa watoto.
Basi tukisema tufanye mzaha tutaondoka.
Nilitelekezwa mtoto akiwa na miaka 4, nikaenda mpaka ustawi wa jamii, nikapita,
Sasa tusifanye mzaha ili hao ugonjwa huu upite, sisi tubaki. Kuhangaika kwa serikali ni wajibu wa serikali kuona watu wake wanaowaongoza kama kuna mgonjwa wote wa mlipuko, lazima serikali ishughulikie kutafuta kinga na chanjo.
niliweza kupewa ushauri na mhudumu mmoja wa ustawi wa jamii anaitwa Bwana Komba. Baada ya hapo nilifika dawati.
Miaka ya nyuma mlikuwa mnasikia kuna kipindupindu.
Nilipofika dawati, mtoto mwingine mama akawa ametoka na mtoto mdogo.
Kipindupindu kikitokea, kazi ya serikali ni kuwaelekeza watu wake kuhusu usafi na kuendelea kuchukua tahadhari ili kipindupindu hicho kisitokee.
Nilijaribu kufuatilia, nikafika kwa wazazi wale, nikafika dawati, wakanambia bwana binti, kama umhitaji baba
Mimi nawasihi ndugu zangu, kwa kuwa ujumbe mmeuelewa na mmepata na mnasikia kwenye vyombo mbalimbali, sisi tuendelee kuchukua tahadhari ili tuendelee kuishi.
basi enda kumpe taraka. Kaisha hivyo. Baada ya kukaa kwa muda fulani, yule mwanamke akaamua kumtelekeza mtoto tena kwa bibi yake.
Asanteni sana. Matiganjola oye! Matiganjola oye!
Mimi nikaweza kwenda kuchukua yule mtoto kwa sababu baada ya kuona anaishi mazingira yale.
Sasa kuna hili jambo limeulizwa kuhusu ushuru wa mbao.
Lakini baada ya kuona hili swala kama limekuwa endelevu hapa hapa kijijini, kuna kijana mmoja anaitwa Fred Nyagawa hapo kitongoji cha Mtwara, ambapo mimi kama ni mjomba wangu kwenye ukoo, kuna watoto wametelekezwa kweli, ni wadogo, tena ni mapacha.
Ni kweli nakumbuka wakati wa kampeni hili jambo wananchi wengi walilisemea sana. Hata wakati tumeenda kwenye halmashauri tulizungumza sana na mheshimiwa diwani wetu ambaye pia ndio mwenyekiti wetu wa halmashauri. Yako mambo mengi tulitafakari na sababu kwa nini nyuma ushuru ulikuwa mkubwa na tufanyaje.
Bado hata katoto kingine ka kwanza nako ni kadogo, hakana umri wa kuishi na bibi, lakini wale bibi yule anahangaika na watoto wale mapacha, vinalala vinalia.
Nataka niwahakikishie, huyu ndiye mwenyekiti wa halmashauri na ndio diwani wenu.
Serikali ya kijiji hapo walikuja kuripoti kwamba bwana watoto tumetelekeza hapa, lakini kilichoendelea naona
Tukishapata majibu ya kufanya, mwenyekiti na mheshimiwa diwani, naomba uwaambie wananchi wa Matiganjola.
hakijafanyika chochote. Hata kama mkafika nyewe wenyewe mkashuhudia yule bibi anahangaika na watoto wale. Sasa je, mimi nimeona mara nyingi kwenye mabaa naona kuna watu mbalimbali wanaofika kila leo.
Matiganjola hoye! Mbunge wetu hoye! Ndugu zangu wana Matiganjola, wafanyabiashara, wakulima na wajasiriamali, kama alivyosema mheshimiwa mbunge wetu waziri
Wengine muda mwingine unakuja kuona waume zao wanakuja kuomba, bwana nilikuwa namtafuta.
Sogea kidogo.
wa Wasembe, kero hii sisi kama madiwani wenu kwa kushirikiana na mbunge wetu tumeiona, na niseme tu kwamba hizi tozo za ushuru mbalimbali za halmashauri huwa zikishaandaliwa huwa zinapelekwa kwa mheshimiwa waziri mwenye dhamana kwa ajili ya kuidhinisha ziweze kutumika.
Nilikuwa namtafuta, alitoroka. Ameacha watoto, wanachukua hiyo issue inaisha kimya kimya. Lakini sasa imefika sehemu kama nimeona kama kitu hichi kama kimekuwa endelevu. Na mimi na chungu sana na familia, kwa sababu mimi mwenyewe zile familia saizi nimeweza kuzilea toka naondoka mama yule miaka 3, nimezilea familia zile mwaka jana, baada ya kuona, kwa sababu walikuwa watoto wa kike, jinsia ya kike.
Kwa hiyo baada ya kuonekana kuna changamoto hiyo, halmashauri imeshaanza mchakato upya wa kufanya marejeo ya tozo ya mbao pamoja na mkaa, kuhakikisha kwamba inatoza kama inavyotoza halmashauri za nyingine yote, ili kuhakikisha kwamba inavutia wafanyabiashara wengi kuja kununua mbao katika maeneo yetu, lakini hata hao wanaofanya biashara hapa kuweza kuwapunguzia gharama kusudi wanapoenda kufanya biashara waweze kupata faida ambayo itawezesha mitaji itakayoendelea kutengeneza mzunguko wa kibiashara.
Saizi mwingine yuko darasa la 4 toka namlea. Mwaka jana nikaamua kuoa mke mwingine ili anisaidie kulea watoto wale, kwa sababu ni walikuwa wa jinsia. Nilipita katika mazingira magumu sana, kwa sababu wengi watu walinipa matusi mbalimbali kwamba wewe mwanaume utaleje watoto wa kike, siku nyingine utafanya ukatili. Nikasema mimi kwa imani, kwa sababu nilikuwa sina wazazi, kwamba labda watoto hao naweza nikaacha kwa bibi wala nani, lakini nilijitahidi kulea kwa mfumo huo. Dada zangu alijaribu kuniomba asaidie kunilea watoto, wakawa watoto kulingana na mazingira wamenizoea mimi, wakawa wanagoma wanatoroka.
Wale waliosikiliza redio jana wakati tukihitimisha baraza la madiwani, nilihutubia labda sijui kama wapo ambao walisikiza redio.
Nikaamua kuacha shule zingine, kae nyumbani. Mimi ninachofikiri kwamba wapo wengine wanakimbilia kwa labda kwenye makampuni.
Kama miezi mitatu mwaka wa fedha 2021/22 umeanza tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo nilimwambia mpaka mwezi wa 9 tunataka huo utaratibu huo umeshafanyiwa mchakato, sheria hiyo imepelekwa kwa waziri mwenye dhamana, tufanye marekebisho na kifungu hicho chenyewe cha tozo kifanyiwe marekebisho ili kulingana na halmashauri nyingine kuwezesha wananchi wetu kuweza kufanya biashara kwa faida, shughuli kuweza mitaji yao, lakini hata pia hata wakulima wanaolima miti.
Hiyo maana nimewahi jaribu hata mimi kupita mazingira nikayaona vitu kama hivyo. Wengine wapo kwenye mabaa humu, kwa sababu humu kwenye mabaa mwetu hapa na sisi kuna mabaa yapo mengi. Tumekuta watu unaweza ukaona baa moja ambao mtaji wake ni wa shilingi 200,000, lakini unakuja kuona kuna wahudumu watatu wanne. Je, hao watu wote kweli huyu anayeajiri watu wanne kigrosari ambacho kenye mtaji wa 200,000, je, anaweza kuwalipa mshahara?
Kama tutashusha ushuru wa halmashauri, hata sababu ukipandisha ushuru wa halmashauri ili mfanyabiashara apate faida, lazima akanunue miti kwa mkulima kwa bei ndogo.
Wito wangu mimi kwa serikali ifanye operation kwenye mabaa na ijue hao wanaofanya kazi hii wajue mahali husika wanapotoka.
Kwa ndugu zangu, naomba muwe na imani na mimi jambo hili, kwa sababu ni diwani wenu na mwenyekiti wa halmashauri, tutajitahidi kusimamia kushirikiana na mheshimiwa mbunge wetu kulisimamia jambo leo.
Je, familia zao zinalelewa na nani au hawana familia, ili kila anayetaka kufanya kazi hiyo awe na kibali na mahali anapotoka, ili tujue kwamba huyo alikotoka ametoka salama, kwa sababu hizi familia zipo nyingi, na hata mkifika mkashuhudia, waandishi wa habari, Kweli watoto wale ni wadogo, wanatia uchungu, wanalala wanalia.
Lakini nimalizie kwa kusema watendaji wetu wa kata kuna jukumu walipewa kwamba kila kata, mtendaji wa kata atoe taarifa kwa mkurugenzi kimaandishi ya kuhusu changamoto hii, kwa sababu unapokwenda kurekebisha sheria lazima kuwepo na ushahidi kuelezea wananchi wana.
Yule sasa anashindwa hata kuhudumia watoto wake wengine.
Kwa kweli utelekezaji wa watoto hapa haupo, lakini hawa wengine ambao wanazaa ndio ambao wanawachia vijana, sio waliooana, ila vijana wanaowapa mimba ndio hao ndio wanawaachia, wanalea mabinti wenyewe. Lakini habari kama hii ya leo kwamba yule kijana alishahama, alikuwa anaishi kijiji kingine, alikuja na barua hapa kwamba mke wake amekimbia, amemwachia watoto wawili. Nikamgongea muhuri ili aendelee kutafuta, ila hajaja tena na wale watoto kwamba watoto wangu ni hawa hapa. Alihamia kijiji cha Kifanyi. Inasababisha kwa mfano hao vijana, inasababisha kwa sababu ya starehe, nafikiri starehe ndio zinazosababisha, kwa sababu anaweza kampa mimba akazaa yule binti, yeye akamwachia mtoto akasema mimi huyu mtoto sio mimi, anaendelea na starehe nyingine.
Nini mnataka serikali ichukue hatua dhidi ya matukio haya na watu wanaokimbia watoto?
Serikali mimi ninavyoomba ichukue hatua kwamba vijana wanaowapa mimba vijana, akipata mimba wazazi wafikishe ofisi ya kijiji ili hawa vijana tuwakamate, tuwape msimamo kwamba huyu ni mke wako, kwa sababu anakuwa amemzalia mtoto kwa wazazi wake.